Bwana mdogo anaamua kukumbuka kwao kwa kazi anazofanyishwa hapa na mjomba wake. Endelea kufuatilia video hii mwanzo mwisho. Asante.
Mjomba. Jamani.
Ah, anko, anko, anko.
Ah,
Anko, naambia anko wangu.
mjomba.
Naam anko. Ah, salama za shule.
Masiku mjomba.
Je, unaambiaje?
Ah, huko.
Mm.
Eh,
Alafu anko, umenenepa sana anko.
ah, nzuri.
Za shule. Ah, umekuwa mkaje huko shule?
Ah, safi.
Ah, siku nyingi sana anko.
Ah,
Ah, naambia anko wangu.
alafu mjomba, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Naam. Ah, mazungumzo.
Eh.
Basi sawa, ngoja basi, njoo hapa pembeni hapa.
Ah,
Eh, unataka unaambiaje mjomba?
mjomba, mimi tranka langu kule wamevunja shuleni.
Ah,
Yaani vingine yani wamechukua, kwa mfano makaunta yangu, buku, shuka. Ila tafadhali nilikuwa naomba mjomba usimwambie baba.
unataka kuniambia matranka lako limevunjwa shuleni?
Eh, mtetee mjomba, sije nikapigwa mimi na baba.
Ah, mjomba wako nimetoka kuongea naye sasa hivi. Kanaambiaje?
Eh,
Sawa. Mjomba wako wa kijijini kule. Wa kijijini kule, sina mkumbuka.
eh.
Una akili sana shuleni. Sasa kuhusu hii swala baba yako atakuwa mkali. Si unajua sisi wazazi tunakuwa na uchungu na vitu tunavyonunua.
Yaani chonde chonde mjomba, nilikuwa kwamba usaidie usimwambie baba.
Tunakuwa na uchungu navyo. Kwa hiyo
Sijui hapo.
mimi naona nikimpigia simu nitaharibu. Kwa kuwa anakuja kwamba vitu vyako vya shule kama tiranka na viko wapi, waambie, usimweleze kwamba ulivunjiwa tiranka. Kwa maana ukisema kwamba tiranka umekuja nalo, hatutaka kukagua vitu. Sawa?
Nashukuru sana mjomba.
Eh,
Yaani nilikuwa nahuzunika mjomba, sasa hivi na furaha tele. Asante sana mjomba.
uwe na amani mjomba. Nitakununulia vitu vyako vya shule vyote.
Sawa. Alafu mjomba,
Cha kufanya tiranka sawa? Cha kufanya mjomba sawa? Hilo tiranka bora unionyeshe. Sawa?
sawa mjomba.
Nionyeshe hiyo tiranka, mimi nitajua cha kufanya.
Ila mjomba, mimi viatu vya shule nilikuwepo sina soksi, yani walimu kule shuleni walikuwa wananipiga bakola. Yaani ile siku tulivyokutana hapa, nikashukuru sana nilivyokuona. La kwangu ndo la kwako. Wewe ndo msiri wangu, kwa kwamba hivyo.
Ha, usijali mjomba, mimi najua wewe shule unafanya bidii. Eh, kwa hiyo unasikia hilo swala tuachane nalo. Eh? Hivi shuleni mnakula mnashiba kweli?
Mjomba, tunakula, tunashiba, matumizi yote tunagewa.
Ndio maana unanenepa tu anko.
Eh, ndo naniona sasa hivi.
Eh, baada ya hapo alafu jitahidi sana kusoma.
Sawa, asante sana mjomba.
Jitahidi sana, sawa?
Sawa.
Soma kwa bidii.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako. Samahani ila kwa kusumbufu. Ulikuwa unaelekea wapi? Twende wote mjomba.
Ah, mimi nilikuwa natoka kidogo tu. Ila kwa kuwa tumekutana nitaka tu tukaangalie mahindi yangu hapa. Hebu twende kwanza tukaangalie mahindi yangu, niko busy.
Ah, afu mjomba, yani ulijuaje?
Twende tukayaone.
Yani mimi si mahindi kweli kweli.
Eh, twende kwanza ukayaone, alafu baada ya hapo tutaenda tuna mwanangu tukavunje, sawa?
Eh. Sawa mjomba.
Haya, twende. Twende.
Ah, hili ndio shamba lako mjomba?
Unaona anko? Ah, tunajua mashamba.
Kuna miogo,
Kuna kwa hiyo ndio hivyo anko, sawa?
kuna mahindi. Eh.
Utakuja tu na mwanangu mtavunja na hili shamba kwa ajili yenu anko, sawa?
Asante sana mjomba.
Si unaona mmemisi mahindi.
Eh, mimi nimemisi miogo kama vile.
Mtakuja tu mvunje mahindi ya kula, sawa? Hili shamba lako hili anko, uwe huru. Ukijisikia kula mahindi, ukijisikia kuchimba muhogo kama kawaida, sawa?
Asante sana. Eh, nashukuru.
Ehe. Basi sawa. Twende basi mjomba nyumbani tukaangalia tiranga.
Eh,
Sawa?
sawa.
Eh, tukaangalia hiyo tiranga kama fai.
Eh, eh, eh.
Mimi babako sitamuonyesha. Sawa? Baada yake nitakununulia tiranga nyingine utaenda nayo shule.
Nashukuru sana mjomba.
Na kukuuliza kama nilivyokueleza, sawa? Sawa.
Alafu nilikuwa na majonzi kule.
Mwambie kwamba tiranga niliacha shuleni. Hata wapigia walimu, sawa?
Mjomba.
Haya.
Mjomba, kama nilivyokuambia talaka langu ndio hii.
Ah, ndio hili kumbe.
Eh.
Ndio walikuvunjia hapo.
Eh.
Hii haifai tena.
Mpango wa
Haifai tena hii. Kwa hiyo hili hapa unasikia?
Eh.
Kuna tilanka nyingine, sawa?
Sawa, asante mjomba.
Eh, usiwe na wasiwasi yangu.
Sawa.
Hapa ninakwenda kuchukua tilanka nyingine, sawa?
Eh.
Ili haifai tena. Usiwaze mjomba, sawa?
Eh.
Usiwaze.
Kwa sababu ni mjomba wangu.
Eh, usiwe na wasiwasi.
Bwana mdogo anaamua kukumbuka kwao kwa kazi anazofanyishwa hapa na mjomba wake. Endelea kufuatilia video hii mwanzo mwisho. Asante.
Pole, kwani umefanya nini?
Ah. Sio kwa hiyo mjomba, ile pale kazi alionipa. Da. Yaani ile pale mikazi ya mjomba alionipa mwenzio ile. Da. Yaani akokota maloba, afu maloba yenyewe yana vumbi.
Pata tu tukanywe chai.
Ah, sawa, twende.
Huyu dogo ni mwanafunzi. Baada ya kufunga shule anakuja kukaa hapa kwa ndugu yake ambaye ni mjomba wake. Naye mjomba wake baada ya mtoto ampeleke tuisheni, anaanza tu kumfanyisha tu kazi za hapa na pale. Fuatilia mwanzo mwisho.
Habari yangu?
Nzuri.
Mimi nakaa pembeni kwanza.
Kama kaa.
Au unaendeleaje?
Nzuri, ila mjomba, kuna kitu mimi na wewe nataka tuongee.
Naam. Sawa, niambie anko.
Yaani vi anko. Yaani ile kazi yako ile ni ngumu, yaani mpaka nakohoa.
Pole mjomba. Kimekukuta nini mjomba? Mbona unakohoa sana?
Unakumbuka ile siku ile pale? Uliponiacha? Umeniambia beba maloba, nimeokota, nimeokota, nimejitishwa kichwani. Nusu ya kuanguka mjomba wangu.
Ah, kumbe.
We. Nimekohoa.
Ngoja
Mjomba, mimi kanunulie dawa.
Pole sana mjomba. Unasikia? Pole sana mjomba. Mwanangu, yaani huyu mwenzako huyu bado hajajifunza maisha. Mimi namfundisha maisha ili baadaye ajue kabisa uchungu, ugumu wa maisha. Ukiwa una ugumu wa maisha unasoma kwa bidii. Angalia mwenzako huyu. Huyu mwenzako huyu unamfanyisha kazi ngumu huyu. Hajakwambia? Eti hujamwambia? Hebu nenda kwanza kanichukulie jembe, nimesahau pale shambani. Why? Mjomba. Yaani anatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Sawa mjomba?
Nimekuelewa mjomba.
Utafeli hata mtihani. Mimi sio kwamba nisikupendi mjomba, nakupa hizi kazi ili utakaporudi shule, sawa, uwe na uchungu na elimu yako. Sawa mjomba? Umenielewa anko?
Nimekuelewa.
Hey, ili uwe na uchungu na elimu yako, sawa?
Eh.
Sawa.
Yaani unajua nini mjomba?
Naam.
Au kwa kuwa yaani unanifanyisha hizi kazi ngumu kwa sababu ya tranka mjomba wangu.
Mjomba vipi?
Mjomba kwanza niache napumzika.
Pole mjomba, vumilia, tumeshakabilia nyumbani.
Navumilia mjomba wangu.
Pole sana mjomba.
Ngoja kwanza nikae mjomba, nimechoka.
Au nimpigie simu baba yako?
Mpigie. Mwambie kama naumwa. Mjomba.
Pole sana mjomba wangu.
Asante mjomba.
Kwa hiyo nikubebe mjomba, twende zahanati. Twende kubeba anko.
Huyu jamaa anaishi na mtoto wa ndugu yake. Baada ya huyu mtoto kutoka shule akawa anaishi naye. Ona sasa kazidiwa mtoto baada ya kumfanyisha kazi nyingi tu za hapa na pale. Anaamua kumpeleka hospitalini. Haya sasa, ngoja tufuatilie.
Pumzika anko. Anko.
Mjomba, nasikia kizunguzungu.
Nasikia kizunguzungu. Vumilia anko. Ngoja nikuitie ambulance.
Sawa.
Kilazi kidogo anko hapa. Kilazi kidogo anko hapa. Ngoja anko nikuitie ambulance sasa hivi. Nakuja sasa hivi, sawa?
Huyu jamaa alikuwa anamfanyisha tu kazi mtoto wa ndugu yake.
Ngoja niite
Baada ya kumwahidi atamnunulia tiranka. Yanakuja kumkuta makubwa. Mtoto anazidiwa. Tujifunze sana kupitia hii video. Mimi ni Ngosha Pambana, nayepatikana location Bunju B Kitunda, maeneo ya Dar es Salaam hapa. Video inaendelea. Huyu mtoto alilazwa siku mbili. Alilazwa siku mbili alafu akatoka. Yaani akaruhusiwa. Endelea kufuatilia, endelea. Naitwa Ngosha Pambana, napatikana eneo hili la Bunju B, Dar es Salaam, hapa hapa Mabwepande Road. Asanteni sana. Naona mjomba wake kafungua mlango, katoka, anaonekana na safari, ila ghafla akasahau nauli, akawa amerudi nyumbani.
Mjomba.
Nini tena kimetokea?
Ah, upo huko eh?
Nini kitakachotokea?
Napunga jua.
Wewe fuatilia mwanzo mwisho.
Okay.
Ngoja niende nami mjini nikatafute pesa. Siwezi nikakaa tu hapa nyumbani. Ngoja nijaribu kutoka kidogo. Hapa vipi? Si nimependeza jamani? Hapa nimetokezea, nimekuwa niko simati safi kabisa.
Niwahi huyu. Nenda kwanza mjini.
Kwa hiyo kwanza nijaribu kwenda mjini na mimi nikatafute chochote kidogo.
Nikapambane. Ah, anko.
Mjomba.
Ah. Kumbe upo hapa.
Niko panapunga jua.
Ah, kimbia kwanza mjini, si unajua kumekucha sasa hivi. Mapambano.
Ah, shughuli mjomba.
Vipi hali yako wangu?
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ah, unajisikiaje sasa?
Vizuri tu.
Ah.
Nahisi tu kula vitu kwa mfano chipsi, nyama ya ng'ombe ambayo ni mishikaki, na kuku nichinjie, pilau yani. Na ukienda huko na usisahau kuniletea machungwa unajua.
Anko.
Kwa heri.
Haina shida anko.
Sawa.
Ah, baadaye basi anko, sawa?
Sawa.
Kwa kwanza nikapambane.
Sawa.
Ah.
Huyu jamaa anaonekana ana mtoto wake mmoja hapa. Anaishi naye pia. Ndo mtoto wake ametoka ndani, anamshawishi akacheze tu mpira, anamshawishi.
Mjomba ameshaondoka ndani dakika 9 pia.
Mwenyewe hapa tu nazugazuga. Hivi kaondoka kweli au ndo yupo?
Kashaondoka.
Mjomba ukimpata umtumie vizuri. Maana mjomba mbaili hadi kwenye kula, hata chipsi kuku kununulia mjomba wake anashindwa hata kuchinja. Sema leo mjomba wangu kaja tuchinjieni kuku. Ah, yeye huyo anaondoka kwenye safari zake. Mimi ndo maana azuga hivi, anajifanya kama hivi nauma. Mjomba, kichwa kinauma, mradi tu aniletee kwa ubwabwa. Nishamwagiza huko, akienda huko mwenzao ananiletea machungwa. Sasa wewe kaa kizembezembe hapo, utajua wewe. Mimi mwenzio si unajua kucheza mpira siwezi, mjomba sasa hivi basi hata kunisukuma.
Naona michezo inaanza sasa. Michezo inaanza hapa.
Yaani mjomba tu kaondoka, mwache aende wewe.
Michezo, vijana wanajiandaa michezo yao kama kawaida tu, wakiwa wanajiamini kabisa
Najua baadaye nakupata kichipsi changu uonje kidogo. Wewe rafiki yangu si unyama.
mzazi wao ametoka, ameshaondoka.
Inapendeza sana kwa na rafiki kama, ila usimwambie baba. Sije ukamwambia, maana marafiki wengine wanakuwa wanafiki. Anajifanya urafiki, baadaye kwa mzee anampa 500 anamueleza ukweli wote, mwanao haumwi wala nini. Usije.
Huyu jamaa kumbe alikuwa amesahau nauli, ndo akaamua kurudi nyumbani, akakuta watoto wanacheza tu.
Nauli nimesahau. La. I see.
Ndo sasa akawa ameshtuka sana kukuta watoto wakiwa wanacheza wakati wengine walikuwa ni wagonjwa. Nini maana yake? Nini?
He! Mjomba unabembea kweli? Wewe mjomba unabembea kweli? Eh? Unabembea?
Mjomba umerudi? Mimi kuwepo tu Nimechangamka tu mjomba.
Hamna. Wewe unanidanganya.
Ndio maana nimeamua kudanganya. Yaani basi ungeondoka hata kwa babangu kuliko kukaa kwako. Hata useme haya mdogo wangu leo kaja hapa nichinjie hata kuku. Una hata hilo wazo. Mimi ndio maana nimeact kana naumwa.
Yaani watoto wa siku hizi mnalala kweli. Mnadanganya wazazi wenu kweli? Eh?
Mimi kazi yote unanifanisha na riziki, hata useme hata kuku sikukuu chinja. Kweli mjomba unashindwa?
Dunia imeisha. Tangu mimi unanidanganya.
Hata kama mjomba. Ndio maana nimekaa pale kukudanganya imradi tu.
Nikishapata watoto wawili au wanne kama wewe. Ah! Kwa kweli mnanichanganya kichwa kweli yani. Kwa hiyo ukuenda kwa baba yako kwa sababu hana kuku wengi, umekuja hapa mimi kwa mjomba wako kwa sababu nina kuku wengi.
Wewe kwa sababu si mjomba wangu, umezaliwa tumbo moja na baba.
Asante sana marafiki zangu kwa uvumilivu wenu. Nashukuru sana. Muda wote mlikuwa na mimi. Panapo majaliwa siku nyingine tena nitawatolea kipande kingine. Mimi ni Ngosha Pambana nayepatikana location Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam. Asanteni sana. Hakika nashukuru sana. Wakina mama mnaouza mboga, wakina mama mnaouza maziwa, pande za Himo, soko la Makuyuni ya pande ya Moshi. Asante sana, asante sana, asante sana Junior Mkandala Lufufu unayepatikana pande za Likoma na Grey Kariakoo. Asante sana Junior. Wapi watu wa Mwanjelwa, Mbeya, asanteni sana kwa kunifollow, nashukuru sana. Asante Facebook, asante sana, asante Twitter na mitandao mingine hasa YouTube. Nashukuru sana kwa kunifuatilia, nashukuru sana kwa uvumilivu wenu, asante sana, nashukuru. Asante sana RFA, yani Radio Free Africa Ilemela Mwanza, asanteni sana kwa kunifollow. Asante sana, asante sana wanaume mabaili duniani, nashukuru sana, asanteni sana kwa kunifollow. Asanteni sana Canada, asanteni sana madokta kutoka India, Mumbai, nashukuru sana, asante. Nashukuru sana watu wa Dubai kwa ushirikiano wenu, asante sana, nashukuru. Nashukuru sana watu kutoka Baghdad, bahari ya Shamu, pale pande za Iraki, nashukuru sana, asante.